Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na posti ambayo ameiweka Diamond Platnumz katika Insta story yake, ambapo wadau wengi sana wameihusisha kwamba inamhusu Harmonize Konde Boy moja kwa moja. Hii ni posti ambayo ameiweka kufuatia kwa mijadala mingi sana ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni kumuhusu Diamond Platnumz, ambapo Diamond mwenyewe bwana amezungumza mambo mengi sana. Diamond bwana amezungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na issue ya yeye kuwa kimya kwa muda mrefu, na this time around amesema kwamba anakuja mwezi huu hapa wa saba, anakuja kuachia ngoma baada ya ngoma mpaka mwakani mwaka 2024 Januari. Umeona? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond aliandika kwamba Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe, kolabo zangu za nje na za ndani, na nitahudumu kwenye namba 1 on trend kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitapisha msanii wangu mpya wa Wasafi na ninaoheshimiana nao. Akaendelea kusema kwamba wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlinielewa, hamkunielewa au mlichelewa kunielewa, na mkaanza kusema kwamba oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii ambao sio level zangu washindane na mimi. Kuja kushtuka nikawa nawaletea tunzo za kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio. Diamond huyo. Hakuishia hapo, akasema kwamba hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia. Sasa hili ndo dongo sasa amelidedicate moja kwa moja kwa Harmonize na kudondosha kama tusi hivi kwa namna moja au nyingine. Sikiliza nikuelezee kitu ambacho Diamond amekisema. Amesema kwamba hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natengeneza mabomu yangu ya kutoka nje ya Afrika Mashariki, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri, ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri, wakati nilivyokaa kimya nikadili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokuwa nikikifanya kwenye matunzo, majukwaa na kupunguza hizi dharau za Wanigeria wanazotuletea leo. Lakini wote vyote na wote yaliwashinda. Sasa wanaume tunaoyaweza tunapoanza tunaomba mtulize K. Hicho ndio kitu ambacho amemalizia hapo Diamond. Amesema kwamba wanaume tunayoweza tukianza tunaomba mtulize K. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story kuhusiana na kitu ambacho anaenda kufanya kwa mwezi huu hapa Julai, ambapo ni mwezi wa birthday ya mama yake. Pia amedai kwamba anataka aanze kuachia ngoma juu ya ngoma. So page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hii issue, ambapo page nyingi pia vile vile zimemhusisha pia Harmonize kwamba ndo mtu ambaye amelengwa zaidi kwenye hili swala, kwamba kwa muda wote huu ambao Diamond yuko kimya anadai kwamba haoni chochote kile ambacho anachokifanya Harmonize. Harmonize hajaleta tunzo hata moja, hajafanya show kwenye viwanja vikubwa kama yeye alivyokuwa anafanya huko zamani. Ni kwamba walikuwa tu yupo tu anafanya vitu vya hapa na pale, lakini of course Harmonize sasa hivi yuko bado katika tour yake kule Uingereza by the way, lakini kuna baadhi ya tarehe nadhani ziko mbali. Kwa hiyo sasa hivi yuko Marekani kwanza anafanya business nyingine za collaboration na wasanii wa kule, alafu atarudi nadhani katika tour kama kawaida kwa mujibu wa tarehe zilivyokuwa zimepangwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini hapa kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba huyu jamaa anahisi sijui sisi hatukioni kinachoendelea kwenye mziki, alafu mwambieni aache mikwara, atoe kazi kama mambo anayoyafanya Konde. Maona bwana, mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz amedondosha, ameweka maoni hayo kwamba anakuja na anataka afanye mambo mazito tena upya kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa mtu mwingine anasema bwana, basi nishaona anayemsumbua Diamond na kumpa stress ni Harmonize. Hebu ngojeni muone na tuone naye pia nini atakachokuja kukifanya. Kwa mtu anasema bwana, kutoka katika Insta story ya Harmonize, kutoka kwenye Insta story ya Diamond Platnumz ameahidi mazito, amesema kwamba ana mabomu na watu watulize K waache kutoa ushauri.
Umeona bwana. So hicho ndio kitu ambacho amekisema, lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aka Mwambino amekiri kuwa amepotea kwenye mziki na anatarajia kurudi mwezi ujao, yani mwezi wa 7. Sasa sijui anafanya usajili na yeye pia anataka kuingiza wachezaji wapya, ameuliza hivyo. Okay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni kuhusiana na au kufuatia kitu ambacho Diamond ameposti kuhusu ujio wa kazi zake mpya. Umeona bwana, kwa mwezi huu hapa wa 7, na amesema kwamba atashika number 1 on trending, atatoa ngoma back to back mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2024 huko panapo majaliwa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo Diamond alivyozungumza, na hii bwana imekuwa ni moja kati ya mada ambazo zimewaacha watu wengi sana hoi, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hapa bwana, mbona kama alikuwa kweli ana jambo anataka kufanya, hawadhani kwamba alikuwa kuna sababu yoyote ile ya yeye kuanza kutangaza au kusema kwamba jamani nataka nifanye hivi. Yeye angeanza tu kufanya mambo bila kuannounce. Umeona bwana? So kuna wengine wamesema kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye anampa stress Diamond na vitu vingine kama hivyo. So mambo yamekuwa ni mengi sana huko mitandaoni kufuatia kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwa kutangaza hayo ambayo ameyasema. Na hii watu wengi sana wameona kwamba kama vile amepanic hivi. Kwa namna moja au nyingine. Ngoja tucheki comment section bwana. Tucheki comment section. Kwa sababu amesema kwamba alafu nyimbo zenyewe ndio kama vile chitaki, alafu anatupigia kelele. Kwa mtu anasema mbona anahangaika sana huyu jamaa sasa hivi ni kama vile amekuwa best naso tu, hana lolote jipya. Kwa mtu anasema bwana, mimi sina issue naye, lakini nina swali kwake. Hivi alipoimba yatapita, yalikuwa yanapita kuelekea wapi? Kwa sababu ni kama vile yalikuja Tanzania. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana jamaa huyu angekuwa Davido sijui ingekuwaje. Unavailable mtupu, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Julai siifike sasa jamani, tuone huyu jamaa anataka kutoa nini. Kwa mtu mwingine anasema kwamba amejisemesha tu, huyu jamaa anajisemesha mpaka tunamuonea huruma. Kwa mtu anasema angekuwa msanii mwingine hapo unge comment kwa kucheka. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mwambieni kaka Chibu, waliomkataa ni watu wa Arusha sio sisi anaotuchamba, ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana hicho ni kijembe na amekituma kwa Harmonize, bila shaka kesho atapata jibu lake, subirini muone. Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa anapata tabu sana. Kila akiangalia yeye ameenda kuperform kwenye show ya Yanga wakati bwana Boy ameperform UEFA. So hao ni maoni ya wadau kwa kitu ambacho amekiona kwa mujibu wa maneno ambayo ameyatoa Diamond Platnumz. Na wengine wameona kabisa kwamba haya yote yalikuwa yanamlenga Harmonize na nini, na kila mtu sasa hivi amekuwa amekaa kusubiri kuona hiyo Julai ambao ndo mwezi ambao ameahidi kwamba ataanza kuachia mawe au mabomu ambayo amekuwa ameyaweka ndani. Sasa ngoja tuone nini ambacho atakiachia. So hivyo ndivyo mambo the way yalivyo. Lakini nawe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.